Family ya Mzee Kabengi, marafiki waliofika hapa, majirani, lukolo lwa Mwankweha, waombolezaji wote ambao wako hapa. Kwa niaba ya familia yangu na mimi binafsi, na pia kwa niaba ya kaunti ya Kilifi, ningependa kupeana rambirambi za dhati kwa family ya Mzee Kabengi. Kama family imepoteza, lakini zare lukolo pia sisi huzarichwa na wina mubomu. Mzee Kabengi alikuwa kati ya wale wazee hapa Kilifi. Ikiwa ni tuite mashauri ya wazee hapa Kilifi kwa jambo zito, lazima Mzee Kabengi awe pale. Ikiwa ni mashauri ya Mwankweha, haiwezi kufana ama kufanyika ikiwa Mzee Kabengi hayuko pale. Kwa hivyo si family peke yake ambayo imepoteza. Lukolo luzangamiza na Kilifi izangamiza. Kawaida kwa mazishi kama haya utasikia sifa za uongo. Tabara ni mtsai ya zefa na ngoyo mtumiore ni muzo ajabu. Takala ni mzinzi, hata ngore ni mzinzi. Anangore ni muzo ajabu, maana ni mazishini. Lakini zile sifa ambazo viongozi wetu wa kidini na wale wote ambao wametangulia kuzungumza, zile sifa zote Mzee Kabengi amepatiwa hivi leo, hizo ndo sifa Mzee Kabengi aliishi nazo. Kwa ule wakati ambao nimemjua Mzee Kabengi, ni mpenda watu, ni mkarimu na ni mwenye hekima na busara kubwa. Najua mwaka 2017 hapo ndo kidogo kimizichenda na watatalika warekamanya agwere hiko, manake watoto wawili wake wanataka kiti cha ugavana. Wanipigira simu akamba mnanikonya Kingi kwa hapa, Mung'aro kwa hapa, osini ya kwake. Nikamwambia mzee, tuachie Mwenyezi Mungu, manako kegema kwa Mng'aro sinda kurunga kamare, na bila shaka ukiniremera mimi Mung'aro ndakumena kwanje kurichire Mulungu voire Mulungu hosai yande guro mkono niye memanya kiki na zamzini. Kwa hivyo alikuwa ni mzee ambaye aweza kumtegemea pakubwa sana. Leo hii tunamwaga mzee wetu, tumeagidanuza richwa Meja na Mung'aro muzumzarichirwa huu mtumiaze baki hali ya kwakwe ni joarijo kuna voya muziu jorijo mtumia Kabengi waraza ugurira tototo mwendre kugura tototo kivisho na namanya kwa sababu munzagamba amazo munaheshimika bila shaka, japo muhimbo mudzagba, lakini kafenzi makindaga kwakwe ganze kuyumba yumba mwako mutaninwi, na bila shaka mudziu ukaiza mikono midzo kwa kwehu famuhenza, lakini Mulungu wamenza zaidi ndo akimuyeza. Kuna voya Mulungu roho rababa Kabengi arihokere narike Hata kuzizima. Nikimalizia, ndugu zangu wa Kilifi, hali si hali katika mambo ya corona, na haya ni mambo ambayo lazima tuyazungumze. Mwezi mmoja, miezi miwili iliyopita, Kilifi ikiwa si ya tatu ni ya pili katika orodha ya watu wanaoambukizwa na ugonjwa wa corona, na tumepoteza watu wengi sana hapa. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa sina mgonjwa hata mmoja ambaye anahitaji mashine za oxygen, lakini leo hii ukifika hapa Gede Isolation Center utapata wengine tumewaweka katika mashine za oxygen. Ukija Kilifi kuna wengine ambao wanapumua kwa usaidizi wa mashine za oxygen, jambo ambalo lilikuwa hatujalipata pale awali. Tulikuwa tunaweza kwenda miezi minne mitano bila kupoteza mtu hapa Kilifi. Mwezi huu nimepoteza zaidi ya watu 6, na hawa ni wale ambao tunawajua kule hospitali. Kuna wale wengine ambao tunawapoteza wakiwa majumbani. Ugonjwa huu hutaupata kwa sababu ya bidii ya gavana ama bidii ya mbunge wako ama bidii ya seneta wako. Ugonjwa huu utaepuka, ugonjwa huu hautaupata ikiwa wewe mwenyewe utajikinga. Mara za vivi vifurisho haha sosho ela kwa sababu unamuliza mtu miaka bengi kuziranji ela kafenzi kuziranji humuzike mwenga hungamize ahandao muzuzangirwa na lazima ugaluze mivinero. Wiki inayokuja kuna mikakati na kuna masharti ambayo tutatangaza. Na voya ni makali kwa masharti, lakini kwa sababu kafenzi kungamiza maisha, na voya mugaheshimu. Mugaheshimu hundaishi. Mkigavuria ngira ni mwenga tuwakeni kibanga na kibanga. Kwa hivyo nataka niwahimize wakazi wa Kilifi. Zamani ilikuwa tunapata kisa kimoja kwa pengine siku moja ama viwili kwa wiki mzima. Leo hii kila siku Kilifi haishuki chini ya watu 25 kwa siku. Tusingoje mpaka tufike ile kiwango cha India ambao tuone manaocho isalamu wanapo kuzika kumanyikana hivi. Tunataka kila mtu ajikinge ili hili wingu la corona lipite na libakishe, na inawezekana ikiwa sote tutaheshimu zile kanuni ambazo ziko na zile kanuni ambazo tutakuja nazo. Mpaka kwa machache na malahumvo yere mtumia kabengi roho ya kwakwe Mulungu ahifadhi mahala pema peponi. Asanteni sana.